Tuendelee kuizungumza michezo kwa ukubwa zaidi. Tuko na mwamba kabisa GB 64 kuyazungumza mengi ya kimichezo. Leo hii hapa Karume kulikuwa kuna uchangiaji wa damu kuelekea siku ya Simba Day. GB, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Uko poa kabisa.
Mimi niko vizuri kabisa.
Wewe ni miongoni ya watu ambao leo hii wameshiriki kwenye uchangiaji wa damu. Kwanza hii kwako imekuwa historia kiasi gani?
Kwangu imekuwa ni jambo la kawaida, ni historia lakini jambo la kawaida kuelekea kwenye Simba Day, kwa sababu sisi miaka yote huwa tuna zoezi la kuchangia damu hapa Karume na especially kupitia timu yetu ya nini ya Simba Sports Club. Kwa hili zoezi huwa mara nyingi linafanyika one week before, sawa, Simba Day. Kwa hiyo mwitikio ulikuwa mkubwa, watu wamechangia damu kwa sababu watu wengi wameelimika kuhusu swala la uchangiaji wa damu. Sio kutoa damu, kuchangia damu. Unaposema kutoa maana yake haina mrejesho, lakini kuchangia maana yake unachangia kitu ambacho utakuja kukusaidia wewe mwenyewe. Hii inaweza ikaja kukusaidia wewe, ikasaidia familia yako, rafiki yako, sawa, Mtanzania mwenzako anaweza akasaidiwa katika kuokoa maisha yake kupitia nini? Damu uliyochangia. Kwa hiyo Watanzania tuwe na kacha ya kutoa damu, sio siku kama hii tu, hata siku za kawaida. Ukijisikia damu yako iko vizuri, nenda hospitali pale Amana, au nenda damu salama kule Ilala Mission Kota, nenda katoe damu, kwa sababu utoi hivi hivi, manake hii unachangia, unaiweka kwenye account kama vile unavyoweka nini, unavyoweka pesa. Kwa hiyo hii inakuja kukusaidia wewe. Inawezekana kama wewe ni mwanafamilia, uzazi wa sasa hivi labda ni wa operation, mke wako anaenda kujifungua kwa operation au ndugu yako yote wa karibu, basi unaweza ukapeleka zile kadi zikawa tayari umeokoa maisha ya nini ya yule mpendo wako. Kwa hiyo tunatakiwa watu wote tuwe makini sana katika swala nini la kuchangia damu. Lakini kwa swala la leo mimi nimefurahi sana, nimeingia kwenye kitabu cha historia ya Simba katika siku ya kuchangia nini, kuchangia damu katika msimu wa 2026 kuelekea katika msimu huu.
Sawa GB, tutoke kwenye hilo twende tuyazungumze mengi ambayo yanaendelea kujitokeza. Kubwa leo kulikuwa kuna mkutano wa waandishi wa habari kwa upande wa wapinzani wenu, tunawazungumzia Young Africans. Lakini moja ya slogan ambao wamekuja nayo hivi sasa ni kupiga kichwani tu. Na yote Ali Shabani kama wamezungumza kwamba hii ni kwa sababu wameona sasa hivi hawana mpinzani yeyote, ukizingatia wameshawafunga nyie Simba mara ya 5 mfululizo, hivyo hawana upinzani wowote na wamechukua ubingwa mara ya 4 mfululizo.
Unajua hii ni misemo ya timu ndogo ndogo. Unajua Yanga washakosa ubunifu. Msemaji wao hana ubunifu. Kwa hiyo ubunifu wake ni ubunifu wa kichochezi, ni ubunifu ambao hauna mantiki yoyote. Sawa? Simba na Yanga sasa hivi walitakiwa wasiandae timu katika kuangaliana wenyewe kwa wenyewe. Waandae timu kulingana na mashindano wanayokwenda kufanya nini, wanaoenda kuyacheza. Sawa? Yanga nadhani Simba anacheza tarehe 20, Yanga anacheza tarehe 21 kwenye mashindano ya klabu bingwa. Lakini leo unakuta wao slogani zao zote ni katika kupambana na nani? Kupambana na Simba. Lakini kumbuka kimataifa uende kupambana na Simba. Yanga amepangiwa Wiliete Benguela, sawa, timu ambayo ni namba 2, sawa, katika ligi ya nini? Katika ligi iliyoisha ya msimu ulioisha, sawa, katika nchi ya nini ya Angola, ligi namba 9 barani Afrika. Umeelewa bwana? Wamecheza mechi 60, mechi 30, wamemaliza na pointi 60. Kwa hiyo ni timu ambayo iko makini na iko vizuri. Kwa hiyo wao wanatakiwa wafocus katika kucheza katika mashindano ya nini ya kimataifa zaidi, kwa sababu hatuna ugeni. Simba na Yanga hazina ugeni na mashindano ya nini, mashindano ya ndani. Yanga ameshachukua mara 31, Simba ameshachukua mara 22. Kwa hiyo hayana ugeni haya mashindano. Yaani kikubwa tunachoangalia kimataifa, tunaenda kufanya nini? Si umeelewa? Lakini sasa kama mtu yeye inakuwa kazi yake kuangalia mashindano ya ndani, sisi huko hatuko, sisi tushatoka. Sisi ni timu namba 5 barani Afrika na hatuwezi tukawa na slogan mbovu kama hiyo. Unagonga kichwani nini? Kwani umeambiwa ngumi hizi?
Yaani wanazungumza kwamba sasa hivi hawaendi kinyonge,
Hawaendi kinyonge vipi? Sasa yeye anakuwaje mnyonge na wakati yeye ndio bingwa mara nyingi hapa Tanzania?
ndio maana wamekuja na hiyo slogan.
Kwa hiyo focus ya Yanga inatakiwa focus kimataifa. Hii misemo anatakiwa aitoe kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa na kina National Rally, kina Piramidi huko, kina Wiliete Benguela, kina Atletico di Luanda, Simba Sports Club, Wydad Casablanca, umeelewa bwana? Berkane ambaye ndo kaingia kwa mara ya kwanza katika klabu bingwa, kuna kina Mamelodi Sundowns, si umeelewa? Yaani ndo vilabu ambavyo unatakiwa upambane navyo, sio ufanye usajili eti kwa kutaka kupambana na Simba. Simba huko sisi tumeshatoka, yani hatupo, wanatulazimisha, lakini huko hatupo. Lakini hii kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga ameshindwa kuibrand timu yake.
pasipo kupitia Simba. Yaani branding yake yote lazima ifanye pasipo kupitia Simba. Lazima ibrand timu yake kupitia nini? Simba Sports Club. Na ndio maana kila anachokiongea lazima ahitaje Simba. Yaani kwamba yeye utafikiri anafanya usajili kwa ajili ya kupambana na nani? Kupambana na Simba. Mechi na Simba ni mechi mbili. Mechi ziko 30. Kimataifa bado panafani panamsubiri. Kwa hiyo huko sisi tushahama. Si hatusajili timu kwa ajili ya kupambana na Yanga.
Lakini hii jeuri kwa inakuja kwa sababu imeonekana nyie mmekuwa wanyonge sana mbele yao mnapokutana na kwenye namna wanavyozungumza walisema watawafunga mara 10 mfululizo, sio mara 5 mfululizo kama ambavyo ilivyo, na usajili waliofanya ndio wanajivunia mpaka kuzungumza hayo.
Unajua sisi kwanza tuko katika nini? Katika kuelekea kwenye Simba Day. Yaani hata ya maswali unaoniuliza na kwa ya Yanga naona kama unanitia kichefuchefu. Kwa sababu sisi tuko kwenye kuelekea kwenye Simba Day. Hapa shughuli tunaoifanya kuelekea kwenye Simba Day, sisi tuna sherehe yetu. Yaani wao wameona kwa sababu shughuli yao haina mvuto mpaka sasa hivi. Tumeenda zetu Mafinga, sawa, wametuiga. Si umeelewa? Na wao wameenda Mbeya. Kwa hiyo ni watu wa kuigaiga. Kwa hiyo vitu vyao havina nini, havina mvuto. Na ndio maana unakuta wao kila unachozungumzia wao wanazungumzia dabi. Si huko tumeshahama. Nimeshakwambia huko tumeshafanya nini? Tumeshahama. Sisi sasa hivi tuna fokasi kwa kitu ambacho kiko karibu yetu. Tukishamaliza Simba Day ndio tutafocus kwenye mechi ya Yanga. Si hatuandai timu kwa ajili ya dabi. Huko tumeshahama na nishawaambia wana Simba. Sawa eh? Kama tunataka maendeleo ya klabu yetu tusifocus huko. Si umeelewa? Kwa hiyo wao nguvu yao kubwa inavyoonekana wanaielekezea nini kwenye mechi ya dabi. Sisi huko hatupo. Sisi tunaandaa timu kuelekea kucheza na Gaborone ya nini? Ya Botswana. Si umeelewa? Ndipo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo huku kwao kwenye mechi za uchawi uchawi, mechi zenye maagizo, mpaka fulani aongee ndo fulani afungwe. Sisi huko tumeshahama, hatupo huko. Kwa sababu kwanza hakuna uhalisia wa mpira.
Hakuna hapa Bongo unazungumzia.
Uhalisia wa mpira. Yaani hakuna uhalisia wa mpira mechi ya dabi. Umeelewa? Yaani hakuna kitu kama hicho. Na ndio maana
Sio kama mnafungwa kwa sababu ya kuzidiwa quality GB.
kama wangekuwa na quality bora, wamefika wapi katika mashindano ya kimataifa msimu huu? Msimu uliokwisha wamesha wapi? Alafu Simba amefika wapi?
Nusu finali.
Simba kafika nusu finali, wewe Yanga.
Amefika finali.
Simba amemaliza mashindano na amevaa medali. Hapo ndo utajua kwamba Simba ni bora. Si umeelewa? Isipokuwa kutokana na ligi yetu ni kivyetu vyetu. Azam ameshamaliza. Mpira wetu kivyetu vyetu. Kwa hiyo ndio maana unakuta haya yote yanafanya nini, yanatokea, lakini sisi yani hatuko huko, yani tumehama kabisa. Sisi ni timu namba 5 barani Afrika. Na ndio maana umeona sajili tunazozifanya kwa ajili ya kwenda kuipambania timu, kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Kwa kauli hiyo GB, namna ambavyo umezungumza, hii inamaanisha kwamba mchezo wa dabi kwenu mnauchukulia kama michezo mingine ya kawaida.
Yaani mchezo wa dabi tunachukulia kama tunacheza na Namungo. Si umeelewa? Yaani sisi tunapocheza na Yanga tunacheza kama tunacheza na Namungo. Ni vitu vya kawaida sana. Yaani hatupo huko wanapotuweka wao, wanaforce upinzani. Sisi hatuko huko, tumeshahama. Sisi tuna focus maendeleo ya timu. Tuna focus boss wetu ameongea nini. Vision na mission yetu ni ipi? Ni kulileta kombe la Afrika, to bring African trophy in Tanzania. Ndio focus na mission yetu.
Tumezungumza leo na afisa habari wenu Ahmed Ally, na moja ya kitu ambacho alizungumza, watu tulikuwa tunajua kwamba Simba mmemaliza, amesema kuna mashine kama 3 ama 4 zitatambulishwa kabla ya kuelekea Simba Day.
Hiyo ni kweli. Sawa, ni kweli, na msemaji wetu huwa mara nyingi aseme uongo. Huwa mara nyingi anaongea katika kitu ambacho kina uhalisia. Si umeelewa? Kwa hiyo ni kweli, umeelewa bwana? Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna mashine zitatambulishwa. Kuna wachezaji wa ndani wawili, watatu na wa nje mmoja.
Wandani wawili, watatu wao, hebu tudokezee kidogo, kuna ambao wanatajwa tajwa
Kwani Masaubwile si alishamaliza? Wewe hujamsikia Masaubwile kaongea nini? Sisi kila mchezaji bora wa nchi tunamchukua.
Simba hao.
Si umeelewa? Kila mchezaji bora wa ndani wa nchi tunabeba, tunapita naye.
Anatajwa Wilson Nangu pamoja na Yakub goalkeeper huyu.
Sasa hiyo unazungumza wewe, ndio maana nikakwambia kwani Masaubwile hajamaliza?
Kama utakuwa ni wenyewe kweli GB,
Tumeshamaliza. Umeelewa? Yule ni Tanzania 1 na yule ni beki bora. Sawa. Kwa hiyo wanakuja katika kuipambania Simba katika kikosi cha Simba. Wanakuja wajifunze jinsi gani ya kuwa mchezaji mkubwa ndani ya Simba.
Wanakuja wajifunze.
Jinsi gani ya kuwa mchezaji mkubwa ndani ya Simba.
Yakubu anaweza kumweka Kamara bench.
Itadipendi na mwalimu na itadipendi anaonyesha nini na Kamara atafanya nini. Kwa hiyo ni jitihada zake ndizo zitakazompelekea kumweka benchi nani?
Tiketi zinapatikana hapa kwenye hili banda.
Musa Kamara. Kwa sababu wote ni binadamu, wana mikono miwili, wana miguu miwili, wana kichwa na macho mawili na wana akili zilizofanana. Umeelewa?
Tiketi zinapatikana hapa.
Kumekuwa kuna maneno yanazungumzwa pia.
Tiketi mzunguko shilingi 7,000.
Mimi pia huwa ni moja ya watu ambao wanazungumza hilo jambo. Wachezaji wanapotoka kwenye vilabu hivi vya kati kwenda kwenye vilabu vikubwa, wanapokosa nafasi ndio wanaenda kuua vipaji vyao.
Shilingi 7,000 zinapatikana kwenye gari la matangazo ama kwenye banda hili.
Tunashuhudia hiyo kwa kiasi kikubwa. Tumemshuhudia huyo unayemtaja kwamba ni Tanzania One akiwa bora, kipindi ambapo Kamara akiwa juu zaidi. Amuone kama mnaenda kuua kipaji chake mchezaji.
Hapana. Sawa, kinachotakiwa ni jitihada. Sawa. Kagoma si yule, si wameletwa kina Okejepha pale walicheza.
Hawajacheza.
Yaani unachotakiwa ni upambane na uoneshe. Pindi mwalimu, kwa sababu Kamara sio roboti. Kuna siku ataumia. Akishaumia tayari ukipewa nafasi onyesha sasa kwamba wewe ni kipa wa aina gani. Unaweza kumridhisha mwalimu. Nakupa historia moja ya Real Madrid. Real Madrid na timu ya taifa ya Spain walikuwa na magolikipa wawili. Kuna Casillas alafu kuna Casillas. Casillas na Casillas. Casillas ndo alikuwa golikipa namba 1 wa Real Madrid. Casillas alikuwa golikipa namba 2 wa Real Madrid. Si umeelewa? Na ukirudi timu ya taifa wote ni wa Spain. Casillas alikuwa kipa namba 1 katika timu ya taifa ya Spain. Na Casillas alikuwa golikipa namba 1. Casillas alikuwa golikipa namba 2. Lakini ilikuja kutokea mechi ya Real Madrid na nani? Na walikuwa wanacheza na Barcelona. Akaumia. Alivyoumia golini akarudi nani? Akarudi Casillas. Casillas akatoka kaka Casillas. Si umeelewa? Kutokea pale kwa kitu alichoonyesha Casillas, wakati Casillas anapona, mwisho wa siku akawa amechukua ile namba, yeye ndo akawa nini?
Akawa nambari 1.
Akawa Real Madrid golikipa namba 1, na ukaenda timu ya taifa akawa namba 1. Mpaka anastaafu mpira, anatundika daruga.
Kwenye hilo GB umezungumza vizuri. Simba mmekuwa kwa muda mrefu mna golikipa nambari 1 wa Tanzania. Hivi karibuni baada ya mambo kutoenda vizuri kwa Manula akaletwa Kamara kabla ya Ayub Blackred kuweza kupata majeraha. Unadhani akienda kufanya vizuri zaidi, tunamzungumzia Yakub, anaenda kurudisha ule umwamba wa Simba kutumia mchezaji wa Kitanzania golikipa?
Unajua mpira wa sasa hivi hauangalii wewe unatoka nchi gani, na Simba tuna kacha hiyo. Simba ukionyesha, ndio maana nikakutolea mfano wa nani? Wa Kagoma na nani? Na Augustine Okejepha. Si umeelewa? Na kutolea mfano mwingine Chabalala alikuwa na Valentino Nouma. Si umeelewa? Yaani kikubwa uonyeshe pindi utakapopewa nini, utakapopewa nafasi. Ukipewa nafasi ukionyesha, basi mwenzio atakaa benchi au utacheza. Kwa sababu golikipa siku zote huwa ni namba ambayo haibadilishi badilishi kila mara. Anayewekwa pale ni yule ambaye anaonyesha kitu na anaipa timu nini? Matokeo ya point 3. Na hakuna mwalimu ambaye anayetaka anayeachana na mchezaji ambaye anampa nini? Anampa uhakika wa kupata matokeo ya point 3. Kwa hiyo kama ataonyesha, mimi nadhani atacheza tu.
Vipi kuhusu Wilson Nangu na nafasi yake ambayo anaichezea?
Hata Wilson Nangu, hata Wilson Nangu. Si umeelewa? Hata Wilson Nangu kama ataonyesha, akimshawishi mwalimu, anawezekana akaingia kwenye kikosi na akasababisha mabadiliko makubwa ndani ya Simba Sports Club.
Sawa GB, twende kwenye hili. Hapo tumetaja wachezaji wawili na umesema kuna mwingine wa kimataifa. Tudokezee kidogo, mmeshaenda Mamelodi, mmeenda sehemu mbalimbali, sasa hivi mnahamia wapi?
Inawezekana ikawa Kenya au Uganda.
Inawezekana ikawa Kenya.
Au Uganda.
Tudokezee kabla hata kama hutamtaja, sifa za huyo mchezaji zitakuwa sifa za aina gani?
Ni kiungo mshambuliaji mwenye spidi kubwa, mwenye uwezo mkubwa wa kufunga, wa kutoa assist na kupiga mipira mirefu.
Kiungo mshambuliaji. Haya ni yale maombi ya kocha Fadlu Davids yanaenda kutimizwa ama inakuwaje?
Malengo ya Fadlu Davids yashatimizwa kwa mwalimu. Alikuwa anamhitaji mwalimu. Mchezaji mwenye experience, ametoka Wydad Casablanca na amecheza kombe la dunia. Simba unajua ina wachezaji wawili wamecheza kombe la dunia, ndio timu pekee. Au kuna timu nyingine hapa Tanzania?
Haipo.
Yaani msimu huu Simba tuna vitu vingi vya ajabu ambavyo tumevifanya sisi tu. Kwanza kuanzia jezi, kila kitu chetu ni bora. Kuanzia jezi, ndio timu pekee yenye jezi ambao unaiskani na kujua kwamba hii ni OG au sio OG. Au kuna timu nyingine?
Umeona
Kuna zingine ukiskani inaonyesha Mbagala na Kisemvule.
ukiskani inaleta wapi?
Lakini Simba ukiskani inaonyesha Diadora South Africa and Italy.
Utofauti huo.
Umeona tofauti hiyo?
Jezi haiwezi katengenezwa KTM Mbagala alafu uskani ionyeshe, unaelewa? Kwanza kampuni yao ni kampuni gani inayotengeneza jezi? Wewe unajua?
Sijui.
Lakini ya Simba
Diadora
Simba ndio dola. Na ndio maana ukiskani kila kitu Na jezi yetu ni bora, inakupa kila kitu.
kinaonekana.
Kipindi cha joto itakupa baridi, kipindi cha baridi itakupa joto. Na ukivaa jezi ya Simba hata kama umegombana na baba mkwe, ukivaa jezi ya Simba ukienda baba mkwe anatulia. Hata kama mke wako demu wako amekukorofisha, ukivaa jezi ya Simba samani inakuwa. Hata kama mfano mimi nimekutongoza wewe umenikataa, nikirudi na jezi ya Simba wewe mwenyewe utaanza oh, basi basi aishe si nini.
Mapema tu.
Unajua mimi nilikupenda tangu zamani. Jezi ya Simba sio jezi ya mchezo mchezo, jezi ya ushawishi.
Jezi ya ushawishi.
Na ndio maana kwa hiyo kila kitu chetu bora, kuanzia jezi tumewapiga bao, tumetiki.
Hatari.
Ukija kwenye usajili tumetiki. Tumechukua wachezaji wa aina mbalimbali, tumechukua wachezaji Mamelodi, tumechukua wachezaji wa Wydad Casablanca. Tena wenye umri ambao hauzidi miaka 30. Si umeelewa? Kwa hiyo kila kitu chetu wa vijana wabichi.
Vijana wabichi.
Na ukija basi sasa kesho kutwa nakudokeza basi kesho kutwa Jairut Mwamba analishusha basi.
Linatua.
Vyoo vitupu.
Mbona mapema sana?
Umeelewa? Tarehe 1 mwezi wa 10 basi linatambulishwa. Nalo vivyo tunatiki, hakuna timu yote itakayotumia hilo basi. Kwa hiyo kila kitu chetu sisi ni bora. Si umeelewa? Kwa hiyo hatuna mbambamba msimu huu.
Jibi, umezigusia jezi ambazo tayari zimeanza kuuzwa. Mwitikio kwa upande wako unauonaje? Ilikuwa zimezungumzwa sana, mara zimevuja zikawa zile zenyewe wakazungumza, lakini mwitikio kwa upande wako umeuonaje wa ununuaji wa jezi?
Mwitikio ni mkubwa. Wewe mwenyewe umeona wakati tuko kwenye uzinduzi pale. Maduka yalikuwa anauza jezi baada ya uzinduzi pale mpaka saa 7 za usiku. Watu wamevunja mpaka vioo Mbeya kwa kugombania jezi. Kwa hiyo sasa hivi jezi nyekundu ni sold out kwa huu mzigo ulioingia sasa hivi. Na ambazo tayari sold out umeisha.
Jezi nyekundu, mzigo umeisha.
Sasa hivi kuna mwingine unaelea tayari unaingia kesho usiku. Kwa hiyo Alhamisi zinaendelea kuuzwa kama kawaida. Jezi za blue 75% nazo zinaendelea sold out. Jezi nyeupe 50%. Kwa hiyo jezi za Simba msimu huu hazina mbambamba mpaka sasa hivi tunaongoza kwenye mauzo. Na hii kwa sababu gani? Kutokana na aina ya usambazaji wa nini? Wa jezi ya msimu. Hakuna timu yoyote iliyotumia mfumo aliotumia Simba, aliotumia Jayrutty msimu huu katika kuuza kusambaza vifaa vya nini? Vifaa vya Simba. Mfumo wa posta ni mfumo mkubwa sana ambao uliotumika. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia ile Swift Pack. Sawa? Kwa hiyo ni mfumo ambao Tanzania nzima, posta wewe unajua Tanzania nzima una matawi. Umeelewa? Kwa hiyo jezi za Simba ukienda kwenye ofisi ya posta yoyote unaikuta jezi ya Simba. Ndio maana jezi za Simba sasa hivi ukipiga simu Kagera watu wamevaa, Musoma watu wamevaa, na Chingwe watu wamevaa, kila sehemu. Kwa ndio maana jezi zimetembea haraka, na Simba msimu huu inawezekana ikawa ni miongoni mwa timu tatu bora katika mauzo ya nini? Mauzo ya jezi barani Afrika.
GB, tumekuwa tukishuhudia misimu ya nyuma kidogo kwamba mnaenda kwenye Simba Day mkiwa na jezi za zamani. Sasa hivi tayari jezi mapema tu zimeshauzwa kabla ya Simba Day. Hii ina maana gani?
Hii ndio maana ya transformation. Ina maana Simba kila kukicha tunafanya transformation. Kwa hiyo viongozi wetu wamekuwa transformed na mashabiki wa Simba tumekuwa transformed. Na hata watu tunaoingia nao mkataba vivyo wamekuwa transformed, wamebadilika. Sawa. Misimu miwili nyuma mitatu, Simba Day hapa jezi zinaanza kuuzwa usiku. Matokeo yake watu wanakosa jezi, wanakuja na jezi za nini za zamani. Ulanguzi unakuwa ni mkubwa. Lakini msimu huu Jayrutty ametuheshimisha.
Mapema.
Siku 11 bado Simba tayari watu washavaa jezi zao. Si umeelewa? Kwa hiyo mpaka tunafikia Simba Day jezi za Simba zitakuwa zimetapakaa, na ninaamini uwanja wote utakuwa umetapakaa jezi za nini? Za Simba za msimu mpya zenye chata ya Diadora. Tunaenda kuweka historia mpya ndani ya Simba.
GB, twende kwenye hila hapa. Kuna siku hizi mbili nyuma kuna jambo limeibuka. Ametajwa aliyekuwa afisa habari wa zamani wa Simba lakini pia akaenda Young Africans, Haji Sunday Manara. Kuna taarifa zilikuwa zinasambaa kwamba anarudi kuwa msemaji wa Simba na Ahmed Ally atapandishwa cheo kikubwa zaidi yake. Hii taarifa umekutana nayo na nini cha kuzungumza kwenye hili?
Unajua Simba ni materialist team. Everything by practical. No research, no right to speak. Nimeona kwenye mitandao. Naona kama ilikuwa kama mbinu tu ya kutaka kuzovisha nini? Kuzovisha uzinduzi wa nini? Uzinduzi wa jezi.
Ni kitu kimepangwa.
Kitu kimepangwa, lakini kwa Simba sijui, yule ni mtumishi aliondoka, anaweza akarudi, vitu vya kawaida sana.
Tunaendelea kuwashukuru waliojitokeza wote toka tulipoanza zoezi la uchangiaji damu kwa udhamini wa Mo. Mo tumeona mambo yake na semaji tumeona mambo yake, lakini bado tuna jukumu la kuhakikisha tiba ya damu inapatikana kwa wakati bila ya kusubiri dharura.
Kwako utaipokeaje kwa namna ambavyo aliondoka na namna ambavyo Ahmed Ally anafanya kazi yake sasa hivi? Utakuwa tayari Ahmed atoke kwenye hicho kitengo na Manara arejee?
Ni jukumu langu mimi na wewe ambao ni wazima wa afya, tunapoelekea katika mida ya majeruhi kabisa.
Si anabadilishiwa kitengo, si anabadilishiwa kitengo, lakini kwa mimi kumuondoa Ahmed Ally kwenye usemaji siko tayari.
Tulisema tuko hapa mpaka saa 10, tumebakiza dakika chache,
Hauko tayari?
Siko tayari kumuondoa Ahmed Ally kwenye usemaji.
na sisi tunapelea kama chupa 10 na kitu hivi,
Amekuja
Tutakosa vitu vingi, tutakosa ubunifu wake.
kufika walau chupa 50. Tunawaomba wanakarume, tunawaomba wanamachinga, kwa dakika hizi chache zilizobaki walau tuweze kupata chupa 50 za damu.
Ahmed Ally ni mtu wa pekee sana. Kwa hiyo mimi sitohitaji hicho kitu, labda Bwana Manara kama atakurudi Simba atafutiwe kitu kingine, lakini sio kwenye usemaji, sio kwenye uafisa habari.
Chupa 10 na kitu najua hazitushindi wanakarume wala wanamachinga.
awekwe kitengo kingine pia utakuwa
Na hizi tuishi kwenye uhalisia.
Karibuni zoezi letu, unapima uzito, unapima wingi wa damu, tunafanya mahojiano kuhusu mienendo yako, tunacheki presha yako.
Hizi zikae kama propaganda, kama ni nini? Propaganda fulani au kama tetesi.
Kama una sifa za kuchangia, unalipia kadi ya wanachama, unachangia damu.
Simeelewa. Lakini kwa sababu kutokana na nafasi ya usemaji ni nini?
Dakika zako 5 mpaka 7 unakuwa umechangia damu, umeokoa maisha.
Ni sehemu ambayo ni mwajiliwa anaajiliwa, regardless we Simba au Yanga.
Tunapomalizia wiki hii ya Simba kuelekea Simba Day,
Si umeelewa? Kwa hiyo tuishi kwenye tetesi.
tuishi kwenye tetesi,
karibu muweke
Tuishi kwenye tetesi.
lakini wewe hautakuwa tayari kuona anarejea.
alama kwenye maisha ya wagonjwa wetu, urejee tabasamu, upate kadi ya wanachama, ujipatie thawabu kwa
Mimi kumtoa pale nani Ahmed Ally siko tayari.
Kitu gani hasa hapo hapo kwa Ahmed Ally umesema hauko tayari?
Mwenyezi Mungu. Lakini pia baada ya wiki 2 ukumbuke kufika ofisi za Damu Salama kuweza kujua damu yako imepimwa maradhi
Cha Ahmed Ally amekileta tofauti na maafisa habari wengine ambao waliwahi kupita kwenye klabu ya Simba.
Wewe ukiona mpaka afisa habari wa timu fulani anaiga kila anachokibuni Ahmed Ally, na maana Ahmed Ally yuko juu.
gani. Wewe unayekuja kuchangia damu, hapa hatupimi maradhi ya mtu, tunakuuliza afya yako na mienendo yako, tunauliza kuhusu uzito wako, lakini tunapima wingi wa damu.
Sawa. Na huyu Manara si alikuwepo Simba, lakini wakati yuko Simba, je, alibuni kama hivi vitu anavyovibuni?
Tukiviona vigezo hivyo vimequalify, unachangia damu.
Tulishawahi kuzindua jezi juu ya mlima, kwani mlima Kilimanjaro ulikuwa haupo?
Hakuna madhara yoyote yanayopatikana kwa wewe kuchangia damu.
Mikumi ilikuwa haipo?
Siku ya leo unapotoa damu haupaswi kufanya mazoezi magumu ya
Ilikuwepo. Ilikuwepo.
Kuzindua hamasa Iringa huko Mafinga, kwani kulikuwa Mafinga haipo?
kukutoa jasho, lakini majukumu yako ya kawaida na ya kila siku unayafanya kama kawaida na hakuna
Ilikuwepo.
Bichi Bonanza, bichi ya Coco Beach ilikuwa haipo?
changamoto yoyote. Karibu mwana Simba, karibu mtani wa Simba, karibu wewe shabiki, karibu usiwe na timu yoyote, tuweze kutimiza jukumu la kuchangia damu, kuweka akiba na kurejesha tabasamu kwa wahitaji.
Kwa hiyo mwache Manara ataitwa Manara, Ahmed Ally ataitwa Ahmed Ally. Sio mtu wa mchezo mchezo. Ahmed Ally ni mbunifu. Uzinduzi wa usajili, kibox cha usajili, kwani bahari ilikuwa haipo?
Damu Salama siku zote tunasema changia damu, okoa maisha.
Sasa wai Ahmed Ally ndo aje afanye hicho kitu wakati Manara alikuwepo ndani ya Simba.
Sawa, tunalimalizaje hili GB kama kitu ambacho sija kuuliza, unatamani pia kushare na wana Simba wengine ambao wanakutazama sasa hivi?
Watu wa Simba tununue jezi zetu na tuepuke kununua jezi feki. Sasa hivi slogan yetu ni mwendo wa kuskani, nunua jezi ili tuupate uwanja wa kwetu wenyewe from Jairut.
Mwendo wa kuskani.
Mwendo wa kuskani, nunua jezi original ili bosi wetu wa jezi Jairut apate jezi, apate pesa za jezi ili aweze kutujengea nini uwanja wetu binafsi.
Asante GB.
Thanks a lot.